Ndugu Mudavadi.
Haya, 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 haya. Asante sana. Muko tayari? NASA hawa, NASA hawa, NASA Uhuru, NASA Ruto, NASA Jubilee, NASA Chiloba. Haya, mimi nataka tu kwanza, nataka mwanzoni niseme msimamo ambao umetangazwa na vinara wetu Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka ndio msimamo tutaenda nao. Tunaelewana kabisa, na sina haja ya kurudia yale wamesema, kwa sababu nyinyi mumesikia, nyinyi ni watu werevu na yameingia, si namna hiyo? Langu tu la kwanza ni kwamba sisi tunauliza IEBC na tunataka Wakenya wote waulize ile budget ya kwanza ambayo IEBC ilipata ni karibu bilioni 40 ili kusimamia uchaguzi, pesa za Wakenya na pia pesa kiasi za wale wadhamini ambao wanasaidia IEBC. Sasa kwa hiyo barua ambayo Chebukati ameandika, anaomba bilioni zingine 12 kutoka kwa Wakenya, na anaomba hizo na Chebukati bado Chiloba bado yuko pale. Sisi tunauliza, what is the sense of accountability in the IEBC? Where is the sense of accountability to the Kenyan people? Hili ni swali ambalo tungengoja na tulikuwa tunataka IEBC watupatie some answers. Na Chiloba, if you know very well that Kenya is almost bursting because of the way you handled the elections, can you quickly resign so that Kenya can move forward? Jambo la pili, sisi wote tuliona serikali ya Jubilee ikishurutisha machief, wanashurutisha public officers kuingia kwa mambo ya uchaguzi. Wanatumia helikopta za serikali, za majeshi, wanatumia permanent secretaries, wanatumia CSS. Kwa hiyo barua ya Chiloba hakuna, hiyo barua ya Chebukati hakuna hata laini moja ambayo inasema vile watadeal na public servants ambao wanaharibu pesa za umma kwa mambo ya campaign. Not even one single line. We are shocked that that is the position. They are not showing any remorse. They are not showing any commitment to do things right. To them, it is business as usual. We as Kenyans are telling them this is business unusual. La mwisho, Uhuru has conceded defeat. Kwa sababu wewe ukiwa hapo hapo unasema within 3 months you will impeach Raila. Sisi tunataka tuambie Uhuru, if you have to impeach somebody, there must be a basis for impeachment. If the people of Kenya have elected Raila, or they intend to elect him again in the forthcoming fresh elections, what crime has he committed for him to be impeached?
Huu mtindo, na wewe umesema mnataka mubadilishe sheria. Sisi tunaona barabara ambayo Uhuru anataka kufata, yeye anataka alete ile mswada ya kutoa ile two term limit ya president, anataka hiyo ing'olewe ili akae kwa mamlaka, akae kama walikaa hapo zamani. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? He is quietly moving closer to try and tell people he wants to change the law so that the term of the president is limitless. Ameona vile nchi zingine jirani zimefanya, yeye anaanza kuiga hiyo. Sisi tutakataa na tukatae. Si namna hiyo? We are standing very firm. Respect the constitution. Respect the people of Kenya. And if the people of Kenya decide to vote for Raila Amolo Odinga, you cannot come up now and say you're going to impeach him. You do not own the people of Kenya. That was a reckless statement, a very reckless statement, and it marks of authoritarianism and a dictatorship that is on the way in this country. We should not allow it to happen. Na ile kura inakuja itakuwa rahisi sana, kwa sababu kuna watu wanatuuliza mwelekeo ni nini. Hata kule kwangu pale nilizaliwa wanatuma messages, mwelekeo ni nini? Mwelekeo ni moja, tunataka tuondoe Uhuru na Ruto mamlakani. Kwa hivyo wacha kutumia watu barua na text messages, mwelekeo ni nini? Mwelekeo ni kung'oa serikali ya Uhuru na Ruto. Upande huu ballot inaonyesha kuna Raila na kuna Wezi. Sasa utapigia Raila ama utapigia Wezi? Raila ama utapigia nani? Utapigia nani? Yangu yamekwisha. Sasa wacha nimwalike ndugu yangu Moses Wetangula.